Bidada anafahamika kama Soyang alipata ujauzito katika hali ya usiri sana, hivyo akawa anahudhuria kliniki kwa sababu anaishi mbali na wazazi. Wazazi wake hawakujua wala hakuna ndugu yake alikuwa akifahamu jambo hili, lakini wahenga walishatutangulia mbele ya muda kwa kusema kwamba dunia ndogo, milima haikutani, lakini binadamu wanakutana. Na leo akiwa katika mabafu ya hospitali, kwa bahati mbaya akakutana na anti yake. Aise, aliogopa sana, lakini kitendo cha shangazi kumwona Soyang ni mjamzito alishangaa vibaya mno, kwa sababu hajawahi kusikia huyu mtu kwamba ana boyfriend wala ameolewa. Akaulizwa, we, huo ujauzito vipi tena? Lakini bidada Soyang hakuwa na namna nyingine tena ya kuendelea kuficha, akasema ni kweli yeye ni mjamzito, lakini anaomba shangazi yake aweke siri kubwa. Ukweli ni kwamba mwanadada Soyang alikuwa akifanya kazi zake za ujaji, yani ni kama hakimu hivi, lakini kwa bahati mbaya alianza kudeti na jamaa mmoja. Alipopata tu ujauzito jamaa akamwacha. Bidada Soyang alitumia kila njia kuhakikisha anautoa ujauzito huu, lakini mambo yaligoma, yani ile damu ilikuwa ni kali sana. Basi bidada Soyang akawa ameacha kazi na hakuwasiliana na familia yake kwa kipindi kama cha miezi 6 hivi, kwa sababu anakaa mbali kidogo na nyumbani. Na mpango wa bidada Soyang ulikuwa pindi atakapokuwa amejifungua tu basi atakwenda kuielezea familia yake kila kitu. Lakini sasa kwa bahati mbaya ndio hivyo, shangazi mtu amejua, akaanza kupata wasiwasi sije ikawa shangazi mtu atakwenda kutoa siri hii. Lakini shangazi mtu akazidi kumsihi binti yake huyu na kumwambia kwamba hatotoa siri hiyo hata kidogo. Sasa shangazi amerudi tu nyumbani nyakati za usiku baada ya chakula tu, akaanza kumwambia mme wangu, hivi unajua kwamba Soyang ni mjamzito? Yaani siri imeanza kutoka siku hiyo hiyo. Sasa mjomba mtu anayefahamika kama Iju akasema ni kweli unatakiwa kuweka siri, lakini hata kama tukiweka siri ila usalama wake ni kitu cha muhimu. Vipi kama akiumwa na uchungu nyakati za usiku alafu yuko peke yake nyumbani kwake, itakuwaje kuwaje? Kwa usalama ni kitu cha muhimu, lazima tuambie wazazi wake. Basi moja kwa moja mjomba mtu anayefahamika kama Iju akafunga safari mpaka kwa kina wazazi wa bidada Soyang. Alipofika tu akaanza kuelezea, lakini mama mtu akaona kana kwamba vile mjomba anaongea mambo ambayo ni pumba kabisa. Baba mtu hakuvumilia kabisa ujinga ambao mwamba mjomba anaongea, akaanza kumshambulia kwa kumdunda na mangumi, akasema haiwezekaniki mwanangu mimi akapata ujauzito hata kidogo. Sasa kwa kuwa mjomba Hiju na yeye alikuwa ameletewa taarifa hiyo na mke wake, akaona kwamba asijiaminishe sana kusema kwamba mtoto ana ujauzito, bali akaomba tu msamaha kwa kuleta taarifa kwamba ameweza kutembezewa kichapo, afu yeye ameleta taarifa. Asanteni jamani, kwelini. Sasa licha ya kwamba mjomba alikuwa ametembezewa kichapo, lakini wazazi wake na bidada Soyang wakaamua kufunga safari moja kwa moja kuelekea huko huko ambako mtoto wao anaishi. Lakini walipofika tu ile kufumba na kufumbua, hawakuamini macho yao, mtoto wao ni mjamzito, yani tumbo lile kule. Baba yake na bidada Soyang alilia kama vile amepata taarifa ya msiba, yani alimaindi sana ujauzito wa mtoto wake. Baada ya kusikiliza stori kamili ya mtoto wao, namna ambavyo ameelezea mkasa mzima ulivyoweza kumpata mpaka akapata ujauzito huo, basi wazazi wake wakapendekeza kwamba baada ya mama mtu kuweza kujifungua huyo mtoto, watakwenda kumpatia mtu mwingine huyo mtoto, kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji watoto na hawapati. Kwa hiyo ni muhimu sana wakampatia mtu yeyote yule ambaye anahitaji mtoto akamlea, ikawa kama zawadi kwake. Bidada Soyang aliposikia hayo matango poli ambayo mama yake anayaongea, alifoka sana, akasema mtoto wangu ndamlea mimi mwenyewe mpaka anakuwa, siwezi nikampatia mtu mwingine mtoto wangu ambaye nimemwangaikia miezi 9 yote tumboni kwangu. Mama mtu akawaka sana, akasema fala wewe, yani unataka kumlea mtoto ambaye hana baba, yani unatutia aibu kiasi gani? Unalea mtoto ambaye babake hayupo na akili wewe. Hatutaki kabisa laana ya masingo mama katika familia yetu. Uchunge sana mdomo wako. Kuanzia sasa hivi nimekuambia mtoto huyu utakwenda kumpa mtu mwingine. Mama mtu alishangaa sana kuona bidada Soyang naye anapaza sauti ya juu kabisa akisema kwamba nitakwenda kumlea mtoto huyu, haijalishi niitwe single mama ama nisiwe single mama. Na bidada akaongezea kwa kusema kwamba mama, umesahau kwamba mimi ni jaji au hakimu. Nakwambia kwamba ukiendelea kunishinikiza katika jambo hili nitakushtaki kwa kutaka kumuuza mtu au kumtupa mtoto. Mama, sitanii, nitakusweka gerezani miaka isiyopungua 10 kwa kitendo cha kufanya jambo hilo. Subutu. Mama mtu hakuamini namna ambavyo mtoto wake anapambana kwenda kuilinda aibu yake. Sasa bwana, taarifa zikamfikia mdogo wake na bidada Soyang ambaye ni wa kiume hivi. Sasa alikuwa anasikiliza hiyo story nzima ambayo ameweza kupewa, akakumbuka kwamba dada yake alikuwa na boyfriend ambaye anafahamika kama Injo, na bila kupoteza wakati akampigia simu na akasema, Injo, unajua wewe nakuheshimu sana eh. Sasa hivi dadangu umemtundika ujauzito alafu umemwacha, naomba uwajibike kumlea mtoto. Lakini Injo akamwambia shemeji yake, ndajuaje kaka, ndajuaje kama mimi peke yangu ndio nilipita katikati ya mapaja yale, huenda kuna mshikaji mwingine. Sasa nijikute nilee mtoto ambaye sio kwangu, itakuwaje? Hili jibu kwa kweli lilikuwa ni jibu la fedhea sana kwa kaka yake na bidada Soyang. Lakini huku upande wa pili bidada Soyang ana mawazo kama yote, anawaza laiti angelijua lijamaa Hinjo tabia yake hata kidogo, basi asingekubali kudeti naye katika maisha, lakini limemtundika ujauzito, Wenyewe hautoki, alafu leo limemtelekeza. Sasa kumbuka kwamba Hinjo alikuwa amepigiwa simu na mdogo wake na bidada Soyang. Sasa mwamba alikuwa amemind sana. Kwanza akampigia bidada Soyang akasema anahitaji tuonane. Na bidada kwa sasa hana jeuri yoyote kwa sababu ndio hivyo ana ujauzito afu mwanaume ameukataa. Sasa moja kwa moja alipokuwa amekutana akajua labda kutakuwa na taarifa njema, lakini mwamba akasema, yani umemtuma mdogo wako anipigie simu mimi kunipa vitisho au sio? Sasa zaa huyo mtoto alafu nipatieni mimi nitakwenda kumlea. Lakini bidada akacheka sana. Akasema nizae alafu nikupatie ufanye nini? Kwanza bidada akaona kwamba hata akiendelea kubishana na huyu mpuzi atamtikisa tu mtoto wake tumboni, mtoto wake akose amani, akawa anaondoka zake. Sasa mjomba wa bidada Soyang alikuwa amekutana na mjomba mwingine, lakini wakawa wanafanya discussion hapa, itakuwaje mtoto wa Soyang atakapozaliwa, utambulisho wake utakuwaje, yani jina la baba litakuwa nani? Basi wakaskuti sana, na mwisho wa siku akaja na wazo kwamba basi mtoto wangu mimi hapa achukue huyo mtoto ajifanye kama ndio mtoto wake. Akasema sawa, anaweza akamchukua mtoto akajifanya kama ni mtoto wake. Wakiuliza mama yake yuko wapi? Ah, okay, tutasema kwamba mama yake baada ya kujifungua alitoroka akamtelekeza mtoto. Huyo ni kwamba mjomba mtu yuko tayari kumlea yule mtoto bidada Soyang, lakini anataka kumlea katika namna ya kumpakazia mtoto wake yeye wa kiume. Basi ikabidi wamfuate mtoto wake ambaye anafahamika kama Junkia, akasema kwamba achukue hayo majukumu, na Junkia akasema haina noma baba, mimi niko tayari kumchukua huyo mtoto aonekane kama mtoto wangu na jina lake liwe la kwangu. Lakini mwamba naye Junkia akasema sasa wakiuliza mama yake yuko wapi ndasemaje? Baba mtu akasema utazuga kana kwamba labda mke wako alikuwa ameweza kutoroka mara baada ya kukuzalia huyo mtoto, itakopo hivyo tu. Alafu huyu mjomba wa pili akaendelea kusema kwamba alafu kwa kufanya hivyo utakuwa umeshazoea wewe kuanza kufanya malezi, kwa hiyo utakapokuja kuoa mke na kuzaa watoto itakuwa rahisi sana kwako, so sisi tunakujenga. Kweli Junki alifurahi sana akasema eti mnaniandaa kwa ajili ya kuja kuwa baba bora baadaye, asanteni sana jamani, asanteni sana. Akawa anawapa mikono pale. Hasa kitu ambacho walikuwa wajui ni kwamba huku upande wa pili bidada Soyang alikuwa amewapigia simu wazazi wake na kusema kwamba kuna ishara ya kwamba naweza nikazaa mtoto ambaye hajakamilika, yani njiti. Basi wazazi wake wakakimbia haraka sana kwenda kwa mtoto wao Soyang, na lakini walipoweza kufika tu wamembeba bidada wanampeleka hospitalini. Bidada analalamika tu, mama, kwa sababu ulikuja uliniongelea vibaya, ndio mimi najifungua mtoto wa miezi 7, yani mtoto njiti, lazima nijifungue mtoto njiti kwa ajili yako wewe. Sasa mwamba Sanking ambaye ndo mdogo wake na bidada Soyang akaanza kusema hivyo, dada mpumbavu nini? Yaani unamlaumu mama kukuzaa mtoto ambaye atakuwa na miezi 7, mamangu amefanya kitu gani labda? Lakini bidada akawaka akasema, mama alisema huyu mtoto anatakiwa nimpatie mtu mwingine. Sasa mimi aliniongelea maneno makali, huenda ndio imesababisha huyu mtoto nitake nimzae katika miezi 7. Sasa Sanking akaendelea kurusha matusi akasema, mpumbavu nini wewe, uzae mtoto miezi 10, 12, mama yangu haimuhusu kabisa. Basi matusi akaendelea kuruka upande huku kuelekea huku na huku kuelekea huku. Mara ghafla tumbo la bidada likaendelea kuuma sana. Basi wakamchukua wakampakia kwenye gari na haraka sana akawa anamuisha tena hospitalini. Lakini bana, wana hofu, wana wasiwasi sana taarifa hii isije ikafahamika kwa mtu yeyote yule. Yaani kwa wenzetu kujifungua mtoto kabla hujaolewa au kuwa single mama ni kitendo cha aibu sana ambacho kinaiaibisha sana familia. Sasa wakawa na wasiwasi kwamba babu yao asije akaifahamu taarifa hii. Sasa wamefika reba huku bana, mwanamama anapiga kelele, huyo nataka nijifungue mimi kwa operation. Mamake anasema mpumbavu, hutakiwi kujifungua kwa operation kwa sababu itakuletea kovu na babu yako atagundua. Alafu kingine, ukiwa na alama ya operation ni mwanaume gani ambaye atakwenda kukuoa we mwanangu? Jionee huruma basi, jitahidi ujifungue kawaida. Lakini bidada Soyang akaendelea kumlaani tu mamake, mamangu wewe ni mbinafsi sana, nifanyie operation, mwambie daktari nifanyie operation mimi. Wakati wote wa usiku huo ulikuwa ni wakati wa mazonge tu mpaka panakucha alfajiri. Basi babake ndo akawa anapigiwa simu akaambiwa kwamba mtoto wako ameweza kujifungua mtoto wa kike mwenye afya kabisa. Taarifa nzuri zaidi ni kwamba mtoto huyo hakuwekwa kwenye mashine ya incubator. Yaani hii mashine ya incubator kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba inalinda unyevunyevu wa ngozi ya mtoto, lakini ina provide oxygen ya kutosha katika mtoto ambaye ni njiti, ila pia ina maintain temperature, yani joto katika lile eneo lote la mtoto. Kumbuka kwamba mtoto njiti anapokuwa amezaliwa huwa mwili wake unakuwa hauna uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo anapowekwa katika hiyo mashine ya incubator kwa muda fulani inasaidia yeye kumuimarisha vizuri ili aweze kuzaliwa kama mtoto mwingine. Na mtoto njiti kuwekwa katika hiyo mashine huwa kunakuwa na gharama zake. Sasa kwa bahati nzuri ni kwamba bidada Soyang hakuweza kuzaa mtoto ambaye alitakiwa kuwekwa katika hiyo mashine licha ya kwamba alizaliwa kabla ya wakati. Ndio kidogo mzee akavuta pumzi kwa ndani. Japokuwa hatujajua je, bidada alijifungua kwa njia ya kawaida ama operation. Sasa wajomba kama kawaida yao, wao walikuwa wameshaandaa kabisa baba wa mtoto na wakaandaa namna mzima ya kuweza kumlea, ila hawakuishirikisha familia ya huyu Soyang. Sasa walipopata taarifa kwamba bidada ameshajifungua na amejifungua salama kabisa, moja kwa moja wakabidi kumfuata sasa baba yake na kuanza kumshirikisha ule mpango wa kumchukua huyo mtoto kwenda kumlea ili kuficha aibu ya familia. Baba yake na bidada Soyang akasema, mimi sina noma bana, noma iliko kwa mwanangu ambaye anataka kumlea mtoto huyo peke yake, lakini mamake hataki kabisa bidada aweze kumlea huyo mtoto, labda mamake afanye maamuzi, lakini mimi hapa vyovyote vile ni poa tu. Lakini wajomba wakasema hatujakataa Soyang kumlea huyo mtoto, lakini jina la huyo mtoto ifahamike kwamba ni Chunki, yani jina la babake iwe ni Chunki, ili sasa babu asije kagundua jambo hilo, na huyo mtoto asikae kwa bidada Soyang, awage anakaa kwa huyu Chunki, yani mjomba mtu ndo age anamlea. Sasa huko hospitalini bidada Soyang hata kabla mambo hayajapoa akaanza Sasa unatakiwa kusaini hapo mtoto wako kumkabidhisha mtu mwingine, sawa mwanangu eh? Lakini Soyang akamwambia mamake, mama, nitakueleza mara ngapi kwamba haiwezekani. Mimi niko tayari kwa ajili ya aibu hiyo, niko tayari kumlea mwanangu mimi mwenyewe. Lakini mama akabadilishia gia angani, akaanza kusema hivi, unajua Soyang, kumlea mtoto sio rahisi, afu kumbuka wewe umeacha kazi, kwa hiyo maisha yako yatakuwa ni magumu sana na kulea mtoto itakusumbua. Lakini bidada Soyang akasema, mama, kama ingelikupo hivyo basi masikini wote wasingekuwa wanazaa watoto, lakini ukumbuke kwamba masikini ndio wana watoto wengi zaidi, lakini hao matajiri unaodhani wangekuwa na hela ndio wanaweza kulea watoto, ndio kwanza wana watoto wawili au mmoja. Kwa hiyo kuhusiana na mtoto wangu wala sikupe shida, mimi ndamlea mimi mwenyewe. Alafu mama, hayo maisha mazuri ambayo mnayataka ndio yamesababisha mimi niweze kulelewa na dada wa kazi. Nyie muda wote mlikuwa busy na biashara, yaani mtu ambaye nikaanza kuhisi kama ni mamangu mpaka nikawa nahisi dada wa kazi ndio mamangu juu. Hata mnavyosema kwamba mtoto wangu atakwenda kuolewa na mtoto wa mjomba, hakuna haja ya kufanya hivyo, kwa sababu ndio yale yale ambayo yamenikuta mimi kwenye maisha yangu, nikaanza nijihisi kwamba mfanyakazi wa ndani ndio mamangu. Sasa na mtoto wangu ataanza kuhisi mjomba wake ndio babake. Kwa herufi kubwa tu nigongelee na msumari kwamba haiwezekani, ndamlea mwanangu mimi mwenyewe. Du, I say movie inakwenda kutufungulia mengi ambayo alikuwa amejificha nyuma ya pazia, na hizi ndio changamoto ambazo wakina mama single mama hawa wanazipitiaga katika familia zao. Kama hii movie imekugusa ama imekuachia funzo fulani katika maisha, basi unaweza ukatilia komenti yako hapo chini ukieleza ni kwa namna gani unatazamaje maoni ya bidada Soyang, yako sahihi ama sio sahihi. Mimi ni DJ wako pendwa, anaitwa DJ Paul. Kumbuka kwamba hii ni PVP Media Max. Unaweza ukashare linki kwa marafiki, mashikaji zako wa karibu, ili waweze kuitazama movie hii na waweze kujifunza juu ya undani wa maisha yalivyo. Lakini pia usisahau kwamba kila tunapofikisha like 300 tu, basi episode ya pili inatoka hapo hapo.